James Gathii Mburu ndiye kamishna jenerali wa mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA. Uteuzi wa Gathii ulitangazwa na waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich na atahudumu kwa muhula wa miaka 3 kuanzia mwezi ujao. Gathii ana kibarua cha ziada huku KRA ikishindwa kukusanya kiwango cha ushuru kilichokadiriwa kwa muda wa miaka 5 mfululizo. Taarifa hiyo inaendelea kutayarishwa, punde tu itakapokuwa tayari tutairusha hewani. Na kwingineko ni kwamba sasa ni bayana kwamba Wakenya wameanza kutumia noti mpya zilizozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa sherehe za Madaraka. Benki Kuu tayari imetoa fedha kwa benki zote humu nchini, huku serikali ikitoa onyo kwa wamiliki wa nyumba waliokuwa wakisisitiza kuwa wapangaji ni lazima walipe kodi kwa kutumia noti mpya na kwamba watachukuliwa hatua kali.
Punde tu nilipopokea noti hizo, nilielekea moja kwa moja hadi dukani.
Ni how much?
Nia yangu ikiwa ni kuona iwapo noti hizi zinakubalika. Mhudumu hakuwa na tashwishi licha yangu kuwa mteja wa kwanza kutumia noti mpya kununua katika duka hili. Ni noti ambazo Wakenya wengi wanasubiri kwa hamu kutumia ifikiapo kesho, kwani tayari Benki Kuu imewezesha benki zote nchini kupata.
Yeah, this one is better. It's hata wallet inaweza fit. Si kama zile nyingine inaitoka nje unadhani ni gazeti.
Iko awesome. The texture iko fine. So about hii Kenyatta, yes, iko poa. Naona na at least kwa hii 500 wamerepresent hii Simba.
Iko sawa, lakini shida sasa, unajua kama hatujazoea kutumia hizi, it will take time reflect kwetu, because if you have never used this one seriously, it will take time kuwa feel that you have money in the pocket.
Maoni yanayoashiria kuwa wengi wanaunga mkono licha ya tetesi kuhusu picha ya sanamu ya rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta. Msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna kwa upande wake ameonya wale wanaojaribu kuwalazimisha Wakenya kutumia noti mpya pekee katika shughuli za kibiashara, hasa wamiliki wa nyumba, akisema Benki Kuu ilikuwa imetangaza njia itakayofuatwa.
Those are people who just want to harass their tenants. Because the central bank has not been able to issue, and they will issue instruction, that all those notes now stop to become what? Legal tender.
Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akimteua Daktari Patrick Njoroge kuendelea kuhudumu akiwa gavana wa Benki Kuu ya Kenya kwa muhula mwingine wa miaka 4. Aidha, naibu wake Sheila Mbijiwe pia ataendelea kuhudumu kwa miaka 4 zaidi. Mtazamaji, ndio mguso wa kipekee wa noti mpya ya shilingi 1000, 500, 200, 100 na shilingi 50, fedha ambazo Wakenya wataanza kuzitumia rasmi hapo kesho, hatua ambayo wameiunga mkono. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.